Niwapongeze kwa kuwa tiifu, mnaishi vizuri, Mungu anasaidia. Naamini kila mmoja wenu ana ndoto zake. Hakikisheni mkitoka humu mwe mmejifunza vitu vingi vya ambavyo ukitoka sasa, ukifika huko duniani uweze kufanya mambo makubwa zaidi, si ndivyo jamani eh? Tumeelewana? Ndio. Lakini swala lingine mnafahamu pia, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan naye atagombea kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Na naamini kwa kazi ambazo anazifanya tunataka tumuunge mkono pia, si ndivyo jamani eh? Ndio. Wanaosema Samia anatosha na chenchi inabaki, nyosha mikono juu. Samia oye! Oye! Samia safi! Safi! Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia leo amesema niwanunulie nyama ya shilingi milioni 1. Wewe leo hapa mkuu wa gereza ujue kwamba lazima milioni 1, najua hatuwezi kukosa kilo kadhaa, si ndivyo? Si itapikwa? Ipikwe jamani. Ndio. Wanaosema ipikwe wanyoshe mikono juu. Ipikwe oye! Sasa pamoja na hivyo, kijana mwenzenu huyu naye amekuja na zawadi mbalimbali akishirikiana na Bwana Chimwene. Wao wakasema, bwana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, twende ukatoe hizi zawadi. Akasema alete magodoro kama sadaka kwake kwenu. Kwa hiyo mumuombee, ni kijana mwenzenu Bwana Yasini Ngonyani, lakini yupo na Bwana Chimwene, wako na viongozi wengine wako. Wanasema kwamba mwanadamu ana mazingira tofauti tofauti. Sio wote walioko jela wana makosa. Ukifuatilia hapa wengine hawana makosa lakini wako ndani. Na kuna wengine kweli wana makosa. Lakini naamini Mwenyezi Mungu anatuona. Yaani kabla tujatoweka duniani kila mmoja haki yake ataipata. Kabla hujatoweka lazima ushuhudie yule aliyokufanyia mabaya, yule aliyokufanyia mazuri atajulikana tu. Kwa cha msingi nyie hapa ni kupiga moyo konde na kusonga mbele, si ndivyo jamani? Wote tusonge mbele. Na humu tujifunze taaluma mbalimbali. Ukitoka humu unaenda zako kujifunza vitu vya aina mbalimbali na unakuwa umeshaviweza. Kwa hiyo utaendesha maisha yako vizuri. Yaani suala la nyama kilo za kutosha atakabidhiwa mkuu wa gereza. Sasa mkuu wa gereza hiki kitoweo kiende kweli. Na hao mimi wataniambia, wananiambiaje? Mimi najua namna kuwatafuta. Jamaa hana baya eh? Hana baya. Wanaomkubali mkuu wa gereza, bwana gereza, piga makofi na jamaa kumbe anatosha na chenchi inabaki. Anatosha. Mkuu wa gereza oye! Oye! Bwana gereza safi? Safi! Ah, kweli jamaa huyu. Jamaa anaupiga mwingi huyu jamaa. Anaukanyaga mwingi eh? Kama nani sasa?
Kama Kibu Dennis.
Kama mama. Twende kama Mama Samia, si ndio? Mama Samia oye! Lakini wahakikishieni, umsi mnaangalia na mpira na nini? Kila kitu. Na kesho ligi, si mnaona kesho eh? Kesho Tupi Mazembe. Anakaa kai kesho. Wanasema anakaa kesho. Nyosha mkono juu. Anakaa eh? Na kesho kutwa yule jamaa Mwarabu anakaa kai.
Samia oye! Oye! Wangapi wananikumbuka? Nanikumbuka eh? Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo sina cha kusema kwao. Leo ni furaha na faraja kubwa sana. Miezi 6 iliyofika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliketi hapa na nilizungumza na hawa vijana wenzangu. Na kwa changamoto ambazo walizisema nikasema iwe dawa, iwe jua, iwe mvua, siku moja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitaomba uwepo wako hapa wakusalimie na wakuone. Walisema wana baadhi ya changamoto ambazo zinahitaji serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi leo nafikiri nimeshatimiza ile hadhima nikayowaahidi. Asante sana. Karibu ndugu.